Kipindi cha kwanza tunawafunga goli 3, kipindi cha pili tunaenda kutafuta umaarufu uwanjani. Dakika 75 goli la 4 wanaanza kuumana wao kwa.
Nilikuwa najua duniani refari mwenye roho mbaya ni Kayoko, kumbe kuna watu wanamzidi.
Lakini nyie ndio mlisemaga yule refari bora baada ya kuwanyongaga Yanga kipindi kile. Mimi kwa sijui kama kweli kumbe watu wanaposemaga watu wachinjia huku kumbe kweli ipo.
Haipo hiyo.
Ya kuchinjia huku.
Tumefanya makosa. Msuguano na mikakati, bwana Fauzi katukomesha.
Kawakomeshe. Bwana Fauzi amewanyoosha.
Baada ya kwenda kwenye chumba cha marefari, amekwenda kwenye chumba cha RC Berkane. Alikwenda kufanya nini sasa? Nyekundu ya Yusuf Kagoma.
Kagoma. Ndio.
Depress yake namba 6 na ni Simba.
Lakini wana Yanga wamefurahi jana.
Hata ningekuwa mimi, kwa sababu kwanza mimi Simba ningewashauri tungeachana na FA.
Kwa nini?
Tudili na kila bingwa. Nimeshakuwa nyumbani, hatuna shida.
Haya sawa. Waage wana Yanga.
Wasijivunje kwenda shirikisho. Shirikisho kuna timu kubwa zaidi Yanga hata pata point hata moja. Mimi nawaonya mapema.
Mimi nataka nikukumbushe kauli moja ambayo mzee Masatu aliniambia kipindi cha kwanza tunawafunga goli 3, kipindi cha pili tunaenda kutafuta umaarufu uwanjani. Dakika 75 goli la 4 wanaanza kuumana wao kwa wao. Ni wale tuko tunazungumzia jana kuliko kuna wengine.
Ndio wale wale shemeji, ndio wale wale.
Ndio wale wale. Ndio wale.
Ndio wale wale, wala sio wengine, ni wale wale.
Ilikuwaje sasa?
Ndio matokeo ya mpira jinsi yalivyo. Lakini kuna mtu mmoja jana CAF amefanya makosa.
Yupi tena?
Mchezaji bora alistahili awe referee.
Vipi tena yani?
Mchezaji bora alistahili jana ni referee, hakustahili kuwa nani Joshua Mutale.
Kwa jana man of the match wangempa refa.
Alikuwa referee, wangempa.
Kwa nini sasa?
Ndio alikuwa nyota wa mchezo.
Nyota mchezo kwa kipi shemeji?
Wewe ukuona? Yule alikuwa nyota wa mchezo shemeji. Kwanza yote tuyaache tu kwenye maeneo yetu ya kujidai, lakini shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wameonyesha ni wana michezo ambao wanaumia na mpira wa Tanzania, wamejitokeza kwa hadharani, wamefanya waloweza kulifanya, lakini mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kusuluhu.
Ya kujidai.
Kwa yote yameshatokea, hakuna namna. Lakini kwa binafsi wachezaji wa Simba siwadai chochote, kwa sababu wao wenyewe ni sisi ndio tumewalazimisha hayo yafikie pale, kwa sababu slogan yetu ilikuwa unaijua, ilikuwa kwenye ujenzi wa timu.
Au wadai. Kivipi yani? Vipi? Amerudi tena kwenye kujenga timu tena shemeji?
No, ndio maana tunasema kwamba kwa sababu tulishapata mafanikio, sawa, ndio maana tunasema hatuwadai kwamba kwa performance walioonyesha, kwa spirit yao walioonyesha, kwa uchezaji wao, kwa upambanaji wao, mimi binafsi siwadai.
Wewe haumdai mtu.
Mimi simdai yoyote. Kwanza nimshukuru sana benchi la ufundi chini ya Genius David Fadlu na wachezaji wake. Kuna kitu wametuonyesha, na niombe kitu kikubwa, shirikisho imeisha na huenda tukarudi kwenye klabu bingwa. Rahisi kiji kuu tutakuwa kwenye klabu bingwa.
Mpaka sasa hivi yani hakuna mwenye uwezo wa kutoa wewe nafasi ya pili pale.
Nafasi ya pili tunacheza kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo ni usi uongozi wa klabu ya Simba tu kwamba ripoti watakaopewa na mwalimu ndio waibebe waifanyie kazi. Wafanyeje?
Waifanyie kazi.
Waifanyie kazi. Kwamba ripoti ya mwalimu atakayoiweka na kama mwalimu alikuwa na mkataba labda mwaka mmoja, basi kuna sababu ya kuweza kumuongeza mkataba mwingine aendelee kuwa naye, kwa sababu kuna kitu anacho anaweza kutuachia.
Shemeji sasa mbona kama unaenda mwishoni mwa msimu wakati bado hata dakika 90 za jana hatujazimaliza? Umekimbilia mwisho wa msimu.
Dakika 90 zenyewe ndio nimekwambia kwamba mimi sina cha kuwadai wachezaji wa klabu ya Simba na benchi la ufundi, sina chochote cha kudai. Na ndio nikasema CAF wamekosea kutoa man of the match, alitakiwa awe referee.
Kwani refari?
Si ndio dakika 90 ndio zungumzia hizo.
Kwani kama mtu akuangalia mpira refari kafanya nini mpaka unaanza kusema man of the match?
Referee kwa nini nasema ndio nyota? Baada ya Simba kupata goli la kwanza ndio referee akauchukua mchezo yeye sasa.
Yaani akauchukua yeye tu.
Akauchukua mchezo yeye sasa kwamba mimi ndo naelekeza nani atakaye washinde na nani atakiwa acheze mpira kwa kujitanua zaidi, kutokuwa na woga ndani ya dakika 90. Baada ya goli kufungwa tu ile goli la kwanza, refa alibadilika.
Akarudi upande akawa mkali zaidi kwa wachezaji wa Simba. Kwa sababu kuna makosa ambayo, kwa mfano kuna kosa amekwenda kupewa, ukiangalia mpira wa Yusuf Kagoma haikustahili kwa kadi. Wala kadi ya njano kwa refa yote ambaye hakutakiwa man of the match kwa referee, hakutakiwa kutoa kadi.
Yaani ile ya kwanza, kadi ya kwanza.
Kwa sababu ile kadi ambayo kwenda kutoka kadi nyekundu. Unanielewa?
Ya kipindi cha pili.
Ya kipindi cha pili. Ya kipindi cha pili. Ile sio kadi kwa sababu gani? Kwanza moja, mwalimu anatakiwa angalie mwelekeo wa mpira ulielekea wapi, na mchezaji aliyefanywa faulo alikuwa kwenye mazingira gani. Marefa anaangalia vitu vingi. Kagoma inaonekana tachi ya kwanza ule mpira ameukata, mpira umekwenda kushoto, umekwenda kulia. Sawa. Ule mpira kama angecheza mguu, ina maana ule mpira tayari ungeenda mbele, maana si mpira angeukosa. Je, tujiulize mpira uliosababishwa uende kulia ni kitu gani?
Sasa wewe sikamkwatua mwenzake kwa nyuma.
Haikuwa kwa nyuma.
Alikuwa anatoka nyuma Kagoma.
Walikuwa bavuni. Tackle ni ile imekwenda, yule amekwenda kupiga mpira huko bavuni yote. Ingekuwa nyuma ina maana angemshika miguu. Lakini ile amekwenda kupiga, angalia ule mpira umekwenda kulia. Kwa mchezaji wa nani wa Berkane unaona?
Sasa shemeji, kwani wewe umechukia sana kukosa kombe?
Kwa sasa nimechukia kwa sababu ukiwa umeoa una mwanamke akibeba mimba unategemea mtoto.
Ndio.
Sasa inavyoweza kutokea hilo lazima likuumize.
Sasa wewe umeumia nini wakati timu yako yenyewe ulikuwa unasema ulikuwa unaijenga?
Sasa
Sasa kile chaumiza nini sasa?
nisikiliza, maumivu ni kwamba unajua kwa sababu gani? Binadamu ameumbwa na tamaa.
Ndio.
Kwamba wale wachezaji wametuofa sisi kutushawishi kutupeleka pale walikotupeleka.
Ndio.
Walituhamisha kwenye msingi wetu. Mtu anakuambia nitajenga nyumba miaka mitatu kidogo kidogo, lakini anatokea mtu anakupa support nyumba anaipeleka mpaka juu mpaka anaipaua. So unategemea kwamba na finishing anafanya. Kwa hiyo hili ni kitu ambacho kimetuumiza watu wengi, ni kwamba mategemeo yetu wale wachezaji wetu wametuofa wao kwa kila ambacho walichotuonyesha walichokuwa nacho. Na ndio maana nasema uongozi wa klabu ya Simba uzingatie ripoti itakayo ya mwaka huu itakayotengenezwa na mwalimu.
Wewe unahisi kama kwenye ripoti kama kuna vitu unavihitaji, kwani kipi?
Kuna vitu navihitaji, kuna vitu navihitaji pale.
Kama kipi?
Vipi? Kuna maongezeko ambayo yanatakiwa tupate. Kwa mfano, jana tumepata kadi nyekundu ya Yusuf Kagoma.
Kagoma. Ndio.
Depress yake namba 6 na ni Simba.
Angekaa Deborah Fernandez Mavambo pale.
Yule ni specialist namba 8.
Sawa, lakini hayupo pale.
Nazungumza namba 6. Ndio maana tunasema ripoti ya mwalimu ifanyiwe kazi. Kwa sababu ile ndio injini ni moja. Injini kwenye mapambano makubwa utakuwa na watu wawili, Ni kweli huwa wanazidiana kidogo, lakini kuna kuwa na unafuu wa 100% na wa 90% na 99% kwamba lolote linaweza likatokea, kama mbele unavyoona, kama juzi, kama jana umeangalia Kibwa kwanza, lakini mtu ambaye ni Patina aliyekwenda kwanza Joshua Mutale amekwenda kuonyesha kwamba kulikuwa kuna mahitaji ya Kibu Dennis.
Yaani mmoja aonekane kwamba Joshua Mutale Budo Dennis.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo ndio timu ilivyo. Kwa sababu hata ukiangalia sababu ya Berkane walikuwa wanafanya, huwezi kutofautisha waliokuwemo na wale wanafanyaje.
Ukimaanisha kwamba Berkane bora.
Unanielewa? Ndio nakwambia kwamba ubora ule tunahitaji na sisi tuwe nao, kwa sababu kama tunataka kupambana kwenye mashindano haya vitu hivi vinatakiwa.
Ndio.
Lakini marekebisho yake ni madogo sana katika timu ya Simba. Ni madogo sana. Ni madogo sana blaza.
Jana mbona kama wachezaji wako walikuwa wanashikana hivi vipi tena?
Kwenye kutafuta kitu, mimi kwanza nasema hiyo ndio spirit ya wachezaji wenye kutaka kitu. Kwa sababu wao wenyewe wanajua.
Kupigana.
Sio kupigana. Wanajua kwamba kuna makosa yanaweza kufanyika. Unanielewa? Lakini tu niseme Kamara alikosa hekima, alitakiwa awe mtulivu. Kwamba angetumia busara ya kutokuhamaki, angekuwa ni mtulivu, lingeisha.
Ilimeisha ile. Kwani alifanya kosa gani? Maana mimi mwenyewe hata sijajua.
Kuna mpira ulipigwa. Baada ya ule mpira kupigwa akakimbilia kaenda nao kwenye kona, mkono kushoto. Unanielewa? Ule mpira katika kuupiga ameukosea. Lakini kwake sahihi ilikuwa kwamba ule mpira aupige watu warushe waanze. Lakini ule mpira amekwenda kuupiga, umekwenda kurudi kati kwenye 12.
Ndani kwake huko.
Ndani kwake na yeye golini hayupo.
Hayupo. Ndio maana wamekunjana
Sasa kwa Fabrice Ngoma lile aliliona ni kosa ambalo kama lile alilofanya kule Morocco, akapiga mpira kati, mtu kaenda kwa Kwa Hamza akashindwa kucontrol mpira, watu wamechukua wamekuja kutengeneza dribble, wamekuja kutufunga goli.
Morocco. Ikawa chuma ndio
Kwa hiyo hilo jambo watu walikuwa tahadhari. Yaani kwa jana tahadhari ilikuwa ni kubwa kwa wachezaji, kila mtu alikuwa anajua kwamba kosa moja ukifanya ni hasara. Kwa sababu kwanza tuna mlima mkubwa, magoli mengi, tuliofunga magoli mawili. Lakini lile nafikiri mimi limenipa spirit na wameonyesha mapenzi makubwa na timu yao kwamba wana uchungu kwamba na kitu wanachokifanya. Kwa hiyo kwangu naona ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mchezo ambayo hilo limetokea. Nafikiri baada ya mpira kuisha hilo liliisha, wamerejea kwenye hali yao ya kawaida. Tugange yajayo.
sawa, lakini wana Yanga wamefurahi jana.
Hata ningekuwa mimi, kwa sababu adui yako anapofanya vibaya unamwombea njaa.
Hata wewe unamwombea njaa. Ndio.
Sasa wao wana haki yao, sasa ni wakati wao wa kutamba, lakini hata kama wakitamba mimi na fainali mbili bado tu mimi niko juu yao.
Lakini wewe si ndio ulisema kwamba wewe uongei tena na wana Yanga, kuongea na Yanga ni kwa sababu mko nao nchi moja?
Na ndio maana nimesema kwamba wao wana haki sasa kuzungumzia hadhi ya Simba. Hadhi ya Simba ni kubwa kwa Yanga. Unanielewa?
Hivi.
Hata maandalizi ya fainali hii ilivyofanywa, ukiangalia fainali ya Yanga ilivyofanyika, ilionekana ya Yanga kama wanacheza ligi, lakini hii unaiona ya Simba ni fainali kweli. Imeanza kuwa na msuguano na mikakati. Bwana Fauzi katukomesha.
Kawakomeshe Bwana Fauzi amewanyoosha.
Bwana Fauzi katukomesha, lakini nashukuru kuna mambo mawili katika fainali ya mwaka 2025 kwa viongozi wa klabu ya Simba hawataki kuumia sana. Kwa nini? Wamepata fundisho. Kwa sababu tuseme tulikuwa hatukuwemo kwenye game ndani. Unajua kila hatua unapofikia Chagamba kuna mafundisho unayapata.
Sawa.
Unanielewa? Kwa hiyo hili nalo pia kwa Simba limekuwa ni fundisho kubwa kwamba kumbe tunapofika fainali kuna vitu vya kuviandaa na kuviangalia mapema, sio kushangilia tu kwamba tumeingia fainali. Watu wanapanga kuanzia robo fainali mikakati yao inakwendaje kama wataingia fainali. Unanielewa? Lakini sisi hilo hatukufanyaje? Hatukuwa na maandalizi. Kwa hiyo hili kwa Simba limekuwa ni fundisho kwamba mpira una mambo mengi nje ya uwanja, ile pia watajaribu kuliweka kichwani na kuwafundisha wana Simba.
Kujiandaa nao.
Lakini Bwana Fauzi ameonyesha kwamba ni hatari katika fitina, na sisi tutazichukua hizo fitina tutazifanyia kazi.
Mtazifanya nini? Mtazifanya nini?
Hilo si darasa tumeshajua. Hilo ni darasa tumeshajua.
Hata mkisoma leo finali mkaambia inarudiwa kwa Mkapa, mnafanyaje?
Kufanyaje?
Ukiambia inarudiwa kwa Mkapa.
Mimi silitaki hilo la kwa Mkapa. Mimi nalipiga vita, narudia tena. Nishakwambia tulikuwa Zanzibar. Timu kubwa haiwezi kuchagua uwanja. Timu kubwa haiwezi kuchagua uwanja kwenye nchi yake.
Haiwezi kuchagua wewe.
Kwa hiyo sisi tutengeneze sasa timu ya kwamba popote hata majini sisi tunaweka mbunge.
Mnatwanga huo.
Tutwange huko huko. Kwa sababu kwa mfano ukiangalia kama mechi jana, asingekuwa man of match referee, Simba kulikuwa na tofauti gani na Mkapa? Sio wamecheza mpira mzuri tu.
Mmeutwanga lakini ndio mmepoteza vile vile.
Wameperform vizuri. Ni sawa, lakini angalia performance iliyoonyeshwa ilikuwa ni mbaya?
Hapana.
Haikuwa mbaya. Kwa hiyo ndio kitu kile tunahitaji kuwa na Simba ya namna hiyo. Kwa hiyo hapa inahitajika ni maboresho madogo tu, lakini kwa kweli referee yule nilikuwa najua duniani referee mwenye roho mbaya ni Kayoko, kumbe kuna watu wanamzidi.
Lakini nyie si ndio mlisemaga huyu refari bora baada ya kuwanyongaga Yanga kipindi kile na Mamelodi, mkasema huyu ndio refa huyu.
Yanga walionyesha Yanga udhaifu.
Wewe ndio uliyesema huyu refa mzuri.
Ni kweli Yanga ni udhaifu wao. Sasa kitu gani? Kwa mfano kipindi cha pili kuna klipu ambayo watu tena mimi nilichukua kwenye simu ikakataa. Baada ya kwenda kwenye chumba cha marefali, amekwenda kwenye chumba cha RS Berkane. Alikwenda kufanya nini sasa?
So kweli.
Iangalie simu yako vizuri. Kuna ngumi zimepigwa pale pale mlangoni, wale Waarabu wanawazuia wale watu. Yule mtu wa Simba alikuwa mtu mmoja, angeita watu wengine wangeenda kumchomoa refari mle ndani.
Kwamba refa aliingia chumba cha RS Berkane.
Akaenda kwenye chumba cha RS Berkane.
Mzee Masatu huyu.
Tena jamaa rafiki yangu wababe wale.
Wale RS Berkane.
Yule jamaa naye kazuba, angeita watu wa Simba wangeenda kuvamia kile chumba kwenye nini, kwenye mapumziko angemtoa.
Mapumziko ndio alienda kule.
Sasa ndio kwenye mapumziko ndio kaenda kwenye chumba cha RS Berkane, kwenda kwenye chumba cha marefali.
Mzee Masatu. Kwamba
Brother, lakini mimi nafurahia kwa sababu timu kubwa lazima ifanyiwe hayo. Ni sehemu ya kujifunza, ni sehemu ya kuelewa.
ambao wanasema timu ndogo ndio inaoonewa. Mti mkubwa unaangukiaga mdogo.
Mdogo unamuoneaje?
Si ndio mti mkubwa unaangukia mdogo?
Pamoja na hiyo lakini kuna mti kwenda chini kabisa, kuna mti ukaegama. Unanielewa? Hiyo yote miti mikubwa.
Hey.
Kwa hiyo mti mkubwa yote imekutana imekuja kuegama. Lakini Bwana Fauzi Mungu anamuona kwa kitu alichotufanyia sisi wana Simba, lakini Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie maisha marefu, tutakutana tena.
Mimi nilikuwa sijui kama kweli kumbe watu wanaposemaga watu wachinjia huku, kumbe kweli ipo ya kuchinjia huku.
Haipo hiyo. Tumefanya makosa. Ukifanya makosa wanakuhukumu huko. Waislamu wanachinjaga kule huku shingoni, sio utakuwa unamuona mchinjaji.
Unamuona ile achinjia kwa huku.
Mchinjaji shingoni, kwa mgongoni umuone shapanga ishapita tu. Ya, ndio Bwana Fauzi ametufanyia. Lakini nimpe pole.
Hasa ile goli la pili, lile goli la walilopata Berkane, mbona kama nyinyi wenyewe mlikuwa mnazembea zembea pale.
Ile goli ilikuwa rahisi kwa kwanza Berkane kupata hiyo goli ilikuwa ni wakati wao mwafaka. Kwa sababu kwanza moja Simba walishatoka kwenye mchezo. Lile goli la pili lile waliokwenda kufunga Simkwala lilivyokwenda kukataliwa lile na ile kadi nyekundu, Simba iliwatoa kwenye mchezo. Kwa sababu angalia hata sababu ya mwalimu alikuwa shaondoa walinzi, ameshaweka watu wa kwenda kushambulia.
Kwenda kushambulia.
Na Simba akili yao ilikuwa ni kwenda kushambulia, sio ku defense tena.
Ndio.
Hii leo tunasema limeisha, lakini mafundisho mengi makubwa ni namna gani Simba ifanywe
Marekebisho.
maongezo ya wachezaji, tuone itakavyokuwa mwakani kwenye klabu bingwa. Nina imani leo tukafanya vizuri. Mwalimu abaki na benchi lake la ufundi. Nina imani kwamba kwenye klabu bingwa tutakwenda kusumbua tena. Kwanza moja, wameshazoea hali ya Tanzania, wameshapata uzoefu wa mashindano makubwa, na watafuta pia wachezaji wanaokwenda ambao wako wenye uzoefu. Wasiende kutafuta wachezaji ambao wakuja kutafuta uzoefu, itakuwa shida, kwa sababu tayari chuma kimeshawaka, tukiongezee moto. Tuongezee moto ambao moto mkavu, tusiweke moto mbichi na ni mkaa mbichi, tuweke moto mkaa mkavu, moto umeshashika, tuendelee kupika.
Lakini mimi naona kama mtauzauza hivi.
Na nitaona tu ajabu sana, nitaona Simba itakuwa na mtazamo mkubwa kama inaweza kauza wachezaji. Kwa sababu hapa ilipofikia ni sehemu ya kujitengeneza. Simba baada ya miaka miwili kuanzia mwaka huu mwaka unaokuja ndio aanze kuuza wachezaji. Sasa hivi wapo kwenye kujitengeneza. Sasa kama watauza wachezaji namna hiyo, unakuja kutengeneza timu mpya tena. Ina maana utakuwa unatengenezea watu. Basi tuseme Simba itakuwa academy.
Lakini ndio mwapige wana Yanga jana uwanjani.
Kufanyaje?
Mmewapiga wana Yanga.
Lakini walikuwa husiki cha kwanza, kwa sababu mimi ninavyojua maisha yangu yote na kupata akili timamu, kama mechi ya Yanga mimi siwezi kuvaa jezi ya Simba.
Wewe huwezi kuvaa jezi.
Siwezi kuvaa jezi ya Simba. Kwa sababu kwanza nitaonekana mitahaila, akili sina. We mechi ile yenye tisha sio ya kwako. Unajua upinzani uliokuwepo. Wewe unakwenda kuvaa jezi ya Yanga kwenye mechi kama hiyo? Sio unataka kuuawa?
Kwa mngewaua kweli.
Nani? Hauna akili yako tu peke yako ya kawaida ukijituni mwenyewe kwamba mimi nakwenda pale ni shughuli sio nihusu. Inakuwaje mimi navaa jezi ya Yanga?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mimi nitavaa nguo za kawaida, nitakwenda kukaa kimya.
Yeah.
Na wale kwanza watakuheshimu. Watafanyaje?
Watakuheshimu.
Watakuheshimu kwamba utakuwa tayari umeshatengeneza akili yako vizuri. Umeelewa? Kwamba tayari umeshawaheshimu na wao. Lakini kama Yanga anacheza unakwenda kuvaa jezi ya Simba kwenye mechi ya Yanga na yenye tension kubwa, watachokufanyia umetaka mwenyewe. Kwa hiyo mtu umevaa jezi kwenda kuingia uwanjani wakati unaona tayari watu wana akili ya kutaka kutengeneza mipango yao.
Sawa.
Unajitafutia matatizo mwenyewe. Mimi siwezi kuwaonea huruma hao. Hao wanajitafutia matatizo wenyewe kwa mikono yao wenyewe.
Waarabu kutoka Jangwani wamefurahi.
Lazima wafurahi sana, lazima wafurahi sana sana, watafurahi sana. Lakini pia wakifurahi ni haki yao kufurahia kwenye timu kubwa imekosa, lakini pia CV ya Simba imeongezeka tofauti na wao. Simba anakuwa na fainali mbili, ya tatu inayokuja Simba anakwenda kuchukua ubingwa, iwe ya klabu bingwa iwe ya shirikisho.
Au usiseme kwamba mwaka huu usipochukua ubingwa ndio uchukue maisha yako wote.
Hapana, kwa spirit ya wachezaji hawa iliyotuonyesha Simba anaweza ndani ya miaka mitatu Simba kubeba ubingwa. Ndani ya miaka mitatu Simba kuanzia mwaka unakuja 2026 2027 Simba atakuwa bingwa. Kwa muonekano tu kwa namna gani? Isipokuwa kama nilivyosema, wasiuze wachezaji. Wasubiri ripoti ya mwalimu, waitekeleze, waitendee haki, tuongeze wachezaji ambao atakao wahitaji, alafu utakuja kuniambia.
Kuna mtu ameniambia kwamba muonyesheni yule mganga ambaye mlikuwa mmempa kazi ya kuwazuia Berkane wasipate goli, maana kazi anaiweza yule. Kila akipiga nje.
Mechi ndio maana nakwambiaje, wao walichokwenda kutuwini kwa mwalimu mwenzao refari tu ndio alipokwenda kutoka Simba kwenye mchezo basi.
Mengine mlikuwa mshaweza haya.
Nakwambia refari mwenyewe kwanza mwangalie hata mwalimu wao waga anashamla kwenye jukwaa, lakini alitulia baada ya goli la kwanza kuona Simba kabadilika. Unajua Simba ziko mbili.
Ipi na ipi?
Simba ziko hizi?
Mbili.
Hiyo ibebe na kueleza mimi kuanzia leo.
Sawa.
Ya kwanza.
Kuna Simba ya kwenye ligi ukiiona unaiona ni dhaifu, ni kama unaifunga kama sasa hivi. Lakini inapokuja swala la mechi kubwa inakuwa Simba nyingine tena hiyo. Hiyo mimi nakueleza. Tena mtu anayejua Simba vizuri ni Ibenge. Na ndio maana akitaka kutengeneza timu lazima aombe friend mechi na Simba, kwa sababu anajua Simba kwenye mechi kubwa kubwa anajua uchezaji wake unakuwa ni mwingine. Kwenye ligi Simba unamuona kawaida tu, unamzoea kawaida tu, lakini unapokuja swala la kwamba hii ni mechi kubwa Simba anasimama, anakuwa Simba mwingine kabisa. Anakuwa Simba mwingine kabisa. Na ndio jana nilikuwa surprise kwa watu wa Simba Berkane jana kwamba ndio Simba tuliocheza nayo hii. Unaelewa?
Na hii Simba
Na ndio maana Signal Bwana Fauzi kafanya kubwa na mwalimu mwenzake refari yule ametuua.
na Simba hii kibadilika kwenye ligi na kukutana na Black Star. Ai, wana njaa.
Kwanza mimi Simba ningewashauri. Tungeachana na FA.
Kwa nini?
Tudili na kila bingwa. Tudili na ligi tu. Unanielewa?
Kwamba mwachane na FA.
Ya nini sasa?
Hautaki kombe?
Nani? Kombe la?
Hautaki kombe?
Ni kushiriki ni uwakilishi.
Kombe la FA.
Uwakilishi mimi tayari nishapata na nataka nijaribu kwenda kwa sababu taarifa nilizokuwa nazo Yanga mechi ya mwisho acheze. Na wao Yanga wanataka kucheza shirikisho. Ndio hesabu zao.
Wanaendaje wakati mabingwa?
Mabingwa wapi?
Sio wanaenda kuchukua ubingwa.
Mechi ya mwisho acheze pointi 15 zinaondoka, waende kwenye shirikisho nao ni rahisi. Lakini shirikisho wanaoiendea safari ni ngumu zaidi kuliko ya mwaka huu. Angalia timu zilizoko kule. Nani anakwenda kumfunga?
Kwa hiyo yani wewe unaamini kabisa kwamba Yanga wanaenda shirikisho?
Waje tarehe 15 kwa sababu ndio mechi ninayoitaka mimi.
Wanakuja na wamesema ili wakunyime ubingwa wanakuja.
Hawaji.
Wanakuja.
Da.
Yaani wewe makombe yote unanyang'anywa mzimeni, unaondoka patupu.
Ya kufanyaje? Tayari mimi kwangu ni kule.
Makombe yote.
Mimi si vikombe vya Tanzania sasa hivi sivihitaji.
So ukweli.
Mimi nafasi ya kwanza, ya pili. Mimi nataka ya pili ya kila bingwa. Sasa ya kila bingwa nimeshajihakikishia. Unanielewa?
Ya kwanza utaki.
Shirikisho ya mwakani, Mungu akijali ya mwakani, sijui kama kuna mtu anaweza zaidi ya Simba hapa Tanzania kwenda kupata hata pointi moja.
Haya, mimi nimemaliza bwana.
Mimi nakueleza ukweli. Huko anakotoka kukimbilia kuona kwamba ndio kurahisi, waangalie timu zilizoko kule ni timu gani. Wasijivunje mapema wakati mashindano yanaendelea. Mimi nawaonya watu wa Yanga mapema kabisa. Yanga wasijivunje kwa kufanya hesabu kutoka kwenda tarehe 15 kucheza na Simba, eti waende shirikisho ndio kurahisi. Kule watapotea, kuna timu zilizokaa kule ni kubwa zote ambazo Yanga hawezi kupata pointi hata moja kule.
Yaani kwenye grupu lake hapati hata moja.
Mwambie ajivunje, alafu utakuja kuniambia Chagambo ulikosema sasa ndio kweli umesema kweli.
Hawana mpango hata wa kwenda shirikisho na hawaendi tena.
Wana mpango huo, wana mpango huo.
Hawaendi.
Kwenye nini?
Tarehe 15 unapigwa unachukua ubingwa. Huku unakutana nao tena unapigwa. Hey, wewe kazi unayo wewe.
Na hakuna jambo naliomba katika maisha yangu mechi ya tarehe 15. Kwa sababu ndio kufuta machungu yangu yote. Ndio mechi ya kufuta machungu yangu yote ya finali hii ya kujipozea.
Ya finali. Au Yanga.
Hii ya mambo ya Singeli vitimu vidogo vidogo vya namna gani acha nao. Hii huku ya kuja kunifuta jasho ndio mechi ya tarehe 15 iliyobaki.
Haya bwana, mimi ngoja tusubiri tuone, ila wamesema wanakuja.
Wajivunje. Nimesikia wameshaanza tunajivunja na kwenda kwenye shirikisho. Hii mnajua timu zilizokuwepo?
Kuna mtu kasema wanajivunja.
Wanajivunja. Tujangalia kwa tano, sisi tutakwenda kucheza shirikisho. Shirikisho imekuwa na timu zilizodumbukia kule.
Kazi ipo. Haya bwana, mimi ngoja niondoke.
Kuna Berkane. Kuna
Berkane ashachukua ubingwa kwao huko.
kutetea dayacha, atetei tena.
Ubingwa. Hawezi kutetea kwa sababu tiketi yake inasema
Washirikisho. Anawacha wazi. Ubingwa ule anamwachia mtu yote.
Ubingwa sikashachukua.
Yeah, sawa.
Anaenda kule.
Mimi ninavyokuambia na kwenda shirikisho kule kugumu.
Sasa afikiri Berkane huyu ndo ataenda wewe.
Berkane kwenye kila bingwa. Kwa mpira kwa mwambia refa ni minye moja.
Ni minye moja tena.
Ni minye moja nibaki tu nibaki ni wapungue. Kwenye kila bingwa. Nakwambia nakwenda kung'ang'ana hicho hicho kishika.
Hiyo shirikisho.
Hiyo hiyo ndio kwenda kung'ang'ana.
Kwamba unamaanisha atajivunja.
Nakwambiaje? Ndio anakwenda kung'ang'ana na hicho hicho kishika.
Kwamba atajivunja.
Atajivunja.
Haya bwana, mimi nimemalizana na mzee Masatu, ila umetuongopea leo.
Mimi nakueleza ukweli. Waambie ujivunje uone. Waambie ujivunje kwenye shirikisho. Hapo utakuja kuniambia Masatu ulisema.
Hapati hata pointi moja.
Kwa timu za Faliza kila bingwa zilikuwa rahisi na ndio umemwona amechechemea mguu mmoja hana mkono hana. Blaza, mashindano ni magumu.
Alafu kuna mchezaji kumbe katoka hapa ameuziwa kwa kina fulani, kumbe aenda kucheza shirikisho yule. Nilikuwa sijui.
Anakwenda shirikisho.
Mimi sikujua.
Shemeji nakutana naye anakwenda shirikisho. Wakakutana naye sasa. Wewe unauza wachezaji wa maana baada ya kuzuia wachezaji ukaona sasa ndio kilikuwa kipindi cha Yanga kung'ang'ana wachezaji wake stoki alafu na
Wewe leo hii ndo unasema Aziz Ki alikuwa mchezaji wa maana.
wachezaji wote wa Yanga karibu 75% wamemaliza mikataba.
Sawa, ndo umesema leo Aziz Ki mzuri leo.
Wanawarudisha nani?
Wewe ndo umemkubali Aziz Ki?
Sasa shemeji alikuwa mbaya?
Ah, wewe ulikuwa unasema hamna kitu.
Nani?
Unasema mguu mmoja kama landa.
Ni sawa, alikuwa anawafaa. Sasa alikuwa anawapa matokeo. Shemeji yangu alikuwa anawapa matokeo watu wa Yanga. Na wanashangilia, wanafurahia.
Inapigwa moja huko himo.
Imo. Lakini mwishoni watu wakamjulia, kila ukipigwa kidundo alimesha udaka.
Ah, so kweli.
Wafanyeje?
Haya bwana, mimi sasa nikukimbie.
Bana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, inshallah kitu kijaliwa nimelikosa kombe, lakini ndani ya miaka miwili kikombe nakichukua.
Umekosa kombe. Ndio. Unakichukua kipi sasa?
Chochote kile, kio cha wakubwa, kio cha watoto nakichukua.
Kile cha wakubwa ndio kiwezi kabisa, labda ujivunje msimu ujao.
Sijivunji. Na ndio maana nimesimama pale. Na ndio maana nimebaki na mechi hata 15 tu.
Moja. Wanacheza na wazao wataka kwenye makombe yote.
Na waje mimi nawataka.
Yaani una Yanga ligi kuu finali, una Yanga FA finali.
Hivyo yangu nawajua.
Mimi nawafahamu vizuri.
Kwa Simba ile. Na sio mtamuua.
Na wamesema hivi mechi yao ya tarehe 15 Zanzibar. Pale pale pajana pale.
Ule uwanja wetu tulishapewa na Mwinyi wa kwetu ule Amani.
Wenu.
Wa Amani. Wewe una shida sisi kwetu ule sasa hivi. Hauna shida.
Haya sawa. Wenzako wamesema hawataki warudishwe tena kule, hawataki.
Na hapa si mechi mnasikia uwanja ndio umefungwa, hawataki tena uchezwe ligi mechi yoyote.
Kwa amani hiyo.
Kashamaliza mechi ilikuwa ichezwe pale ya Simba na Simba, lakini imeshindikana, imekwenda. Kwa tutakutana na Amani. Amani imeshakuwa nyumbani, hatuna shida.
Haya sawa. Waage wana Yanga.
Wasijivunje kwenda shirikisho. Shirikisho kuna timu kubwa zaidi Yanga hata pata point hata moja. Mimi nawaonya mapema. Nawaonya wanataka kujivunja tarehe 15 wasije, wanishaanza kuwasikia tunakwenda shirikisho. Kule kugumu mwaka kugumu kuanzia mwezi wa 9 wa 10 kugumu.
Haya sawa. Wewe unawatishia kama nani?
Watu waachie sisi mashindano hayo. Nani?
Unawatishia kama nani?
Si waende. Kwani tunawatishia? Si waende.
Na kama Yanga ndo msimu huu angekuwa ndo ameenda shirikisho, mbona sasa hivi liko Jangwani?
Ubingwa miaka 30, robo finali kila ubingwa moja na shirikisho na kila moja. Wewe unakuja univukia tena kule. Wale kawaida tu blaza. Wale wa mpira wa Tanzania wa Tanzania. Yanga kama ungekuwa ni kifani kwa msasa, kung'alisha ubao upigwe vanish basi ungae basi. Ana lolote la maana. Mwe shughuli yake ni Simba peke yake.
Haya bwana, mimi nimemaliza nayo bwana.
Lakini yabebe hayo. Ndani ya miaka miwili Simba anabeba ubingwa.
Wakijivunja na wakijivunja kazi wanayo.
Watakutana na Aziz Ki.
Yei.
Hizo hizo na golikipa wao na mjini na golikipa sio kama anabaki. Kwa sababu wachezaji karibu wote mikataba imeisha. Wanatongoza mmoja mmoja. Leo Chama kombo miaka miwili.
Chama kapewa miwili.
Tusiseme sana hata kutengeneza.
Ah, so kweli.
Hey! Weje namba 10 nani mwingine aliyokuwa naye?
So kweli. Pacome anacheza 10 pa.
Ya kufanyaje? Pacome ana mpango wa kungoka.
Anacheza 10. Alafu hapo kinakuja chuma kutoka Singida Black Star.
Pacome mpaka sasa hivi hataki kuongea nao.
Ah. Haya bwana, mimi nimemaliza.
Huyo mlokole ndo kabisa amehamia kanisani. Michael Zengeli anaambia mimi nataka kuwa mchungaji, mpira sitaki tena.
Haya bwana, mimi nimemaliza.
Hey, wani shughuli ndogo, bora mtajua tu. Tutakutana.
Haya bwana, mzee Masatu anatamba pamoja na kukosa kombe, sema unajipa moyo.
Mimi siwadai wachezaji wa klabu ya Simba, siwadai viongozi wa klabu ya Simba, sidai benchi la ufundi. Wako sahihi, wako sahihi.
Haya bwana, wage wana Simba.
Wana Simba tusivunjike moyo.
Kwani mlikuwa mmevunjika?
Ndo mpira ulivyo, matokeo ya mpira duniani, na mtu mkubwa ndo haya huwa yanamkuta, lakini kikubwa ni kuangalia na somo vipi anapomkuta. Tumepata somo kubwa kwa fainali zingine zilizokuja, basi tumeshapata wele bwana Fauzi na bwana Msepe.
Anafanya hivi.
Kwa hiyo wameshatuonyesha namna gani ya kuiendea robo fainali, nusu fainali na fainali yenyewe. Kwa hiyo wana Simba, hili limekuwa darasa kwetu, kwa kuwa vijana wana morali kubwa, tuendelee kuwa support.
Haya sawa.
Tuko pamoja shemeji yangu.
Fainali Yanga, fainali Yanga. Hiyo msimu huu hii. Dabi mbili ziko mbele. Huko walishatangulia huko.
Za hapa kwetu nchini.
FA washatangulia.
Hayo hizo shemeji, hizo sikutishe, hizo ndogo ndogo za kawaida sana zile.
Za kawaida.
Wala zisikupe pressure hizo shemeji.
Haya sawa.
Wala zina pressure kabisa hizo.
Sawa.
Kwa vijana wale. Lakini nao kwa sababu na utaratibu wa Kayoko, kama watamleta Kayoko sawa.
Mbona umeanza kujiamini?
Lakini Fauzi yule Mungu anamuona.
Yule Fauzi Mungu.
Kwanza hajacheka dakika 90 zote hajacheka mpaka wanachukua kombe acheke.
Lakini kwa jinsi walivyokutana pale ikaona fikia aibu mpaka kuangalia wacheza, wakaangalia mpira kwa naangalia chini kwamba hii ni dhambi Mungu kweli, kuna siku akituchukua tutakwenda kujibu. Sababu ni hatari, inabidi mpaka Msepe mwenyewe alikuwa muangalia hata rais wetu Hussein Mwinyi. Alikuwa muangalii, ni aibu.
Haya bwana.
Shemeji pamoja.
Kuna kuchinjiaga huku kumbe. Afu mimi unifahamishi.
Nitakupa darasa kwa nini mtu anachinjiwa shingoni. Kwa sababu usoni si mtu anakuona bana. Unaweza ukaingiwa na huzuni ukamwacha.
Ukamwonea huruma.
Lakini mimi ni tu kwamba kuna jambo lilonifurahisha la kwamba tumeshapata darasa kubwa na namna gani fitina inaweza ikafanyika kwenye fainali. Shemeji, hamna shida.
Haya bwana, mimi kwa heri.
Tuko pamoja sana.
Haya.